Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na Mwijaku. Mwijaku bana amezungumza kupitia ukurasa wa Instagram, ameposti video ambayo asubuhi ya leo amefika pale Konde Village kwa Harmonize bana, maskani ya Harmonize pale, na kuanza kuzungumza na kutupa dongo kwa H Baba bana, kuwa wewe H Baba hujui kuongea na tajiri. Yani ameenda kuvuta mpunga kwa Harmonize bana. H Baba hujui kuvuta mpunga kwa matajiri, hujui kuongea na matajiri bana. H Baba, tazama sisi tunavyoongea na matajiri na mpunga tunapewa bana. Ameshare video hiyo bana na kutupa dongo kuwa wewe baki na ndevu zako hizo bana huko, kwa sababu hujui kuongea na matajiri bana.
Hiyo kwambie nimekuja.
Hebu ngoja nikusogezee video hii hapa bana, Mwijaku bana akizungumza na Harmonize akitupa dongo kwa H Baba bana kuwa haujui kuongea na matajiri bana. Hebu tena ngoja nikusogezee hii hapa tuicheki afu tuje turejee.
Mzika hapa na nimfundishe mambo, lakini nilichokipata hapa, wewe utakayesema nimefuata kodi, nachukua kodi kweli. Wewe unasema nimefuata kodi, nachukua kweli kodi, navuta mambo yaende na familia bana, vuta zangu kodi, ndugu yangu, nikuvuzie kodi mkasri. Na ndevu zangu Eh?
Nikute maji au soda? Nikute maji au
Niletee bwana, mimi niletee maji na soda vote kwa pamoja.
Zuena!
Sister Zuena anakuja, Sister Zuena. Nimekuja kuvuta hiyo, kwambie nimekuja kuvuta. Sasa wewe kana ndevu zako huko unapiga piga kelele, unatumia akili. Tajiri unaongea naye vipi? Nimekuja kuongea naye kiutu uzima, usitumie nguvu kuita. Unajua unafanya nini? Mimi ndio nishafika hapa saa hizi. Kama hivi unaona nilivyoviva. Bwana mazoezi. Ah, unataka kuniumiza mimi sasa mazoezi ya umeona? Yaani nifanye mazoezi mimi mwanangu. Nitaingia jimu. Nitaingia jimu. Bwana ndio hivyo kama mkijua. Pumzika zangu kidogo. Maisha ndio haya haya. Tofauti kati ya Mwijaku na vipenzi vya Watanzania wengine ndio hii. Kwa nipo zangu vimepumzika hapa. Shii! Raha mustarehe. Naondoka vizuri. Bwana hapa navuta. Niwaambie kabisa nimekuja kwa ndugu yangu, saiba wangu navuta. Niache bwana, nikushukuru sana. Nipe simu yangu.
Umeona bana, umejitazamia wewe mwenyewe bana kuwa bana amesema ya kwamba kwa hiyo anamuonyesha H Baba. Sasa ndevu za H Baba zimehusikaje hapo? Ndevu za H Baba jamani zimehusikaje hapo jamani? Kwa nini unamfanyia hivyo mwenzako? Hivi kweli mpaka leo hajapatikana mtu wa kumloga Mwijaku jamani? Hivi kweli mpaka leo hajapatikana mtu wa kumloga Mwijaku bana? Lakini huyu hapa alikuja kwa Mwijaku anabebwa bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hata kama Baba Levo chawa lakini anajiheshimu. Hata kama Baba Levo ni chawa lakini anajiheshimu. Jamani, kushikwa makalio mabosi wake, kushikwa makalio na bosi wake, asa Mwijaku amevaa kanzu, sijui ni dela, ili uwe mdaki bosi wako asubuhi wakati unajua ana demu. Madhara ndio hayo sasa. Kuna kuambiwa kwa nyuma na kuku tunamsapoti au ulilala hapo jana, tuambie vizuri bana. Kushikwa kwa nyuma. Kushikwa kwa nyuma bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema pambania mambo yako, kwani mpaka umtaje mmeo H Baba? Pambania mambo yako, kwani mpaka umtaje mmeo H Baba? Sasa ila hiyo chi ni ya Mondi? Ni ya Mondi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kapigwa Lobatigwa bana. Wewe asubuhi kwenye nyumba za watu kapigwa Lobatigwa. Kapigwa takwa bana. Asubuhi asubuhi kwenye nyumba za watu. Ifike mahali Mwijaku umpende tu, ni mimi namkubali sana, anajua anachokifanya. Ifike mahali Mwijaku bana tumpende. Yeye anajua anachokifanya. H Baba anaongea ukweli. H Baba ni mtu ambaye anadai haki yake. Mtu nyimbo Kaimba na H Baba anashukuru Kajala. Mtu kaimba nyimbo na H Baba lakini anayeshukuriwa bana ni Kajala bana. Kwa nini? My Super Black kafanyeje jamani? Da! Alafu huyu ndio baba yake mtu bana, huyu ni baba yake mtu. Tofauti yetu ni kwamba wewe ni mvujishaji wa ngono na sisi ni watazamaji, ndio tofauti. Bwabwa hili wajitanua kwa wanaume wenzako. Bwabwa hilo unajitanua kwa wanaume wenzako, mbona hautuonyeshi makochi ya nyumbani kwako kila siku kwa wenzio? Bwabwa alivyojitanua pale sebuleni bana. Nyumbani kwa wenzio, mbona kwako utuonyeshi wewe Mwijaku wewe? Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba kumbe na yeye anavuta sasa hivi atakuwa anakohoa. Sasa hivi tu utakuwa unakohoa na yeye anavuta. Lakini huyu hapa alikuja akasema utabanduka mjini hapa, utabanduka mjini hapa, anakusubiri kwenye kilio. Anakusubiri kwenye kilio. Ila Mwijaku huyu ndugu Ngwangwa haki hawaambii kwa dai, yupo kwa Alikiba, yupo kwa Konde, yupo baba mchawi huyu, mwambieni bana, huyu ni mchawi, mbona yuko kokote kote? Wanaume wanazidi kuposti jamani, wanaume wanazidi kuposti. Maisha ya daa bila kuwa kama fala hayaendi, yani maisha ya daa bila kuwa kama fala. Hivi ni kweli Israeli mchukua roho za watu hajawahi kumuona huyu jamaa kabisa? Hivi ni kweli Israeli mchukua roho za watu hajawahi kumuona Mwijaku? Ila huyu haki mkewe anastahili tuzo, sio kwa kichaa huyu aliopewa, sio kwa kichaa hicho alichopewa. Rajabu alilala kuwa Nasibu anawatuma wakina Baba Levo, kumbe na wewe unamtuma Juma Msoma na Mwijaku. Rajabu bana, Harmonize alilalamika bana, anawatuma kina Baba Levo bana kuzungumza sijui nini na nini, lakini kumbe na yeye anatuma Mwijaku na Juma. Lakini huyu hapa alikuja, atatokea wapi wakati yeye mwenyewe mchawi? Atatokea wapi? Maisha ya kibwenge sasa hayo bana, hayo ndo maisha halisi ya kibwenge bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba huyu hapa alisema da, Mwijaku bana, asubuhi asubuhi tu kwenye nyumba za watu, hivi ni kweli? Mimi ungelikuwa ni kwangu ningekusubirisha nje mpaka niamke. Angelikuwa ni kwake sasa angemsubirisha nje mpaka aamke bana. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hiyo ndio ilikuwa ni issue ya Mwijaku bana akimpondea Baba Levo baada ya H Baba bana, baada ya kusema kwamba bana mimi nadai hivi, na Mwijaku bana ameamua kwenda na kumuonyesha jinsi gani ya kuomba hela. Mpenzi msikilizaji, hiyo ndio ilikuwa issue ambayo nimekusogezea hivi punde tu.